Ni taswira unaokumbana nayo vichakani na Menok. Taswira ya kina mama na watoto wanaopiga kambi msituni. Hii ni jamii ya Waturkana. Jikoni, mlo unaoandaliwa ni ule wa matunda ya mwituni. Ni jamii inayodai mifugo yao imechukuliwa na serikali pamoja na askari akiba kutoka kwa jamii ya Samburu.
Wakati tulikuwa naamka hivi kuangalia dunia vile imekuwa, yani vile imeendelea, marisasi pamoja na Samburu na Rendile ndiye alitupiga. Sasa ya marisasi hata walikuwa na mafirieni yote, yani ile akutupiga sisi. Haya, wakati tulikimbia hivi akamwagia sisi marisasi kama maji.
Wanasema terter umeacha nyuma mauti. Watu 10 wakisemekana kufariki kwa kufyatuliwa risasi na serikali na askari wa akiba wa jamii hiyo wa Samburu. Hapa mbinu ilikuwa ni ile ya kurudisha mifugo ya jamii ya Warendile iliyoibiwa wiki 2 zilizopita na wezi kutoka kwa jamii ya Waturkana. Lakini la kushangaza ni madai kuwa serikali iliamua kutumia askari akiba kutoka kwa jamii ya Wasamburu, huku ikibainika wazi kuna uhasama kati yao na wafugaji wa Turkana.
Nasikia walichukua Wasamburu na Warendile, wale wako na bunduki ya misituni na mahome guards, wakachukua na magari lori 4, wakapatia marisasi, wakapatia chakula, watabusa ya RDU wakaelekea kule. Askari walienda wakakaa pale fulani.
Huyu ndio mnyama tu aliosalia naye. Mifugo yao yote wanasema imeibiwa wakati wa kisa hicho cha kusaka mifugo ya jamii ya Warendile.
Sisi tuko ndani ya misituni. Hiyo mtoni ile sisi tuko hatuna chochote. Makipande hatuna, mavitu hatuna, mali yote hatuna ile tuko nayo.
Nasikitika, serikali ambayo wangechunga hawa watu ndio wale wana facilitate nini kisa kama hii, hata kama ni recovery ya mali ambayo iliibiwa, si serikali ndio inafanya na home guards. Je, Samburu ilitokea wapi?
Lakini kabla ya uvamizi huo kutekelezwa na serikali, kulikuwa na mkutano wa amani kati ya jamii hizo tatu, na ilibainika wazi kuwa jamii ya Waturkana ndio iliyokuwa imeiba mifugo ya wafugaji wa Warendile. Purity Mwambia, KTN Leo, Jumapili.